Niambie jinsi unavyomtazama Mwarabu, ugumu wa mchezo kwa Young Africans kupata matokeo yatakayomvusha kwenda robo finali.
Mechi imeisha, Yanga nafuzu. Kwa Mkapa hiyo ngome imeisha. Kwa Mkapa imeisha, Mwarabu hata aje vipi, amekwisha.
Kwa nini?
Mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa Yanga ni ile ya Al Hilal Mauritania. Walivyoweza kuifuzu ile game basi ni kama Yanga wamepita. Hii ukija kwa Mkapa wenyewe wanajua, yani wenyewe kwamba wanaokuja kwa Mkapa wanajua. Wanajaribu kuforce lakini ukweli ulivyo kwa Mkapa ni watu wao Yanga kununua tiketi wakajae kwa wingi lakini wanafuzu. Kwa ni mechi ngumu ilikuwa ile ya Ibenge.
Ya Ibenge.
Ibenge nafikiri alitabasamu hakung'ata meno. Angeng'ata meno kule Mauritania.
Mambo yangekuwa magumu.
Mambo yangekuwa mazito sana.
Kwa kumbe pale alitabasamu.
Sasa uzuri Ni vile alivyobeba wakati Ahmed Ally anamwambia unampelekea zawadi Ibenge. Kulikuwa na vitu ambavyo Ally Kamwe alikuwa amebeba na kweli alimpelekea zawadi, ndio maana Ibenge katabasamu.
Alifurahi.
Wananchi wamerudi mchezo. Mimi nafurahi kwa sababu kama hivi tunakutana kina Juma Mwamba tunaweka challenge ya michuano hii. Michuano inakuwa mizuri na mpira wetu unazidi kupata maendeleo kwa sababu leo hii haiwezi kuwa tu anaenda Simba au anaenda Yanga, Yanga Simba na kuaendi inakuwa inakosa impact. Lakini leo tunapoweka challenge kwamba wewe una game ya kwenda na wewe una game ya robo finali, nchi yetu inakuwa ni maendeleo ya mpira. Kwa hiyo mimi ninachoangalia kiumtazamo wa mpira nikitoa masuala ya ushabiki, MCRJ akaumia kwa kuja kwa Mkapa. Mtu anahitaji matokeo, hawezi kumwacha mwananchi, hawezi kumwacha. Kwa hiyo Yanga MSRJ ajiandae, anaingia kwenye tanuru la moto.
Kilichojificha nyuma ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Juma Mwamba, unadhani ni nini hasa hivi sasa vilabu vyetu hapa Tanzania vinavyoshiriki michuano ya kafu huwa wanajiamini hasa wanapokuwa uwanja wao wa nyumbani? Nini ambacho kimejificha nyuma ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ukiachilia nyuma ya uwanja Benjamin Mkapa, lakini pia na stage ambayo tumefika. Tuko na stage ambayo sio ma underdog tena kama zamani. Umeona bwana, michuano tunaijua, fitna tunazijua, umeona bwana, mbinu tunazijua, nini kifanyike, nini wenzetu wanafanya, umeona bwana, quality player ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinachangia sasa mpaka na sisi kunani kutuna. Kwa hiyo ukiachilia uwanja, lakini pia na vitu kama hivyo ambavyo vinachangia. Yes.
Bana, swali chokonozi. Lawrence, hatujazungumza na wewe toka mechi ya mwisho ya Simba Sports kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Natamani kusikia kutoka kwako, furaha yako ipoje kwa kikosi ambacho kinazungumzwa kujengwa, lakini ushindani wake unauona, ushiriki wake katika upande wa kombe la shirikisho, hata hapa ndani pia. Hali inawapa nguvu kiasi gani mashabiki wa Simba, kwanza kuzungumza, pili kuiangalia dira ya klabu yenyewe?
Yani nasema taswira ya kuizungumzia si kama mashabiki tunafurahi kwa sababu kwanza wanasema ogopa unapofanya mashambulizi yule unayepambana naye yani hajakujua nguvu zako ulizonao. Sehemu nyingi mbinu za kivita watu wangu wanashinda sana. Ndio ambavyo Simba tunaenda kushinda msimu huu kwa sababu toka mashabiki wenyewe wa Yanga, wachambuzi wa mpira haiweki Simba kwenye uzani. Toka wakichambua wanaona kama haieleweki. Kuna mchambuzi mmoja anakuambia Simba wanaenda namna ambavyo kwa namna ya science. Yaani ukiwachukulia unavyowatazama katika mpira huwaweki kwenye uzani. Lakini zeni ukiangalia kwenye mechi wanakupa mechi ngumu sana, nadhani inakuwa hivi. Nadhani hata mechi ya mtani japo tulifungwa, wenyewe wanajiuliza yani Simba ile ambayo ina wiki mbili toka imekutana, leo hii mechi imekuwa tafu namna ile, leo hii wamempatia shida mpaka Kayoko anahangaika mtaani huko. Kwa zeni ukiitazama Yupo mjini, lakini ndio kesha kuwa muda mwingine anapita na mabaibui, unaweza jua maisha yashakuwa magumu.
Akumbe mtaani anaonekana Kayoko. Yupo.
Unaweza ukapishana naye ukaona mtu ana baibui kumbe ndio Kayoko. Yuko hapa hapa mjini. Lakini waliomletea shida ni wanajangwani, tufanye ndio maisha yaliyopo. Kwa hiyo sisi ambao hawatuchukulii wanavyo, kwa sababu mwanzo Simba alikuwa anaichukulia vingine kwamba Simba hivi na hivi, lakini safari hii wanaichukulia Simba kama ni dhaifu. Ndio maana unaona hata timu zingine zinazokuja kupambana nazo unakuta msemaji anakuambia mimi naichukulia Simba kama academy.
Mikoi Kisugu yuko hapa na kama ambavyo tulisikia taarifa, kuiona na kuisoma pia kupitia ukurasa wao wa Instagram kutoka shirikisho la mpira barani Afrika, wamelima rungu Simba Sport faini ya dola 40,000 sawa na milioni 90 na kitu, lakini kwa wao pia kuto kuingia kwenye mchezo dhidi ya CS Constantine ya kule nchini Algeria. Nafahamu wote wa Algeria wako hapa, si kwa klabu bingwa wala shirikisho. Mikoi Kisugu, hali yako iko vipi kaka?
Hali yangu salama kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naamka salama na afya njema. Yes. Tunaamini siku zote katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pindi timu yetu inapokwenda kucheza, tunaamini kwamba sisi ni wachezaji wa 12 kwenda kuipa support. Na kubwa zaidi kinachotuumiza sasa hivi ukiangalia zaidi ya mechi mbili.
Ambazo klabu yetu imecheza nje ya nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, sisi hatukuwa mashahidi kwenda kushuhudia hiyo mechi. Maana yake kwamba tuliweka mindset zetu kuona namna ambavyo wachezaji wetu wamecheza kama wakiwa katika hizo mechi na kurudi na kurejea nyumbani, kwa maana ya mechi ya Jumapili tulitegemea kwenda kuwatoa kimasomaso, kwenda kuwapa support, lakini otherwise kwenye mpira mimi naamini kwamba mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu pamoja na kanuni, kwa sababu tulikosea kanuni sisi mashabiki kwenda kuadhibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mimi nafikiri ni jambo ambalo sisi tunahitaji kulipokea, lakini mwisho wa siku pia tujifunze katika hilo. Lakini kimsingi yote kwa yote inatakiwa lazima tukae sehemu sasa tuangalie namna ya kufanya kuweza kulisolve na hili jambo, lakini pia namna ya kufanya kujifunza, tusiweze kuona namna haya mambo yanaendelea kutokea.
Wanakwambia play safe, be positive. Kanuni zinalinda uwanja mzima, si wachezaji mpaka mashabiki. Adhabu kama hizi ndo zinaathiri klabu kwa namna kama hii ambayo imetokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Haijawahi tokea, tujawahi kuisikia kwa vilabu vya hapa nchini kwetu kufungiwa mashabiki kuto kuingia. Hili limesababishwa na nini? Na ninyi unadhani sasa nini mnatakiwa mkifanya kwa hili ambalo limetokea?
Jafet, mimi lazima nikiri katika kile ambacho kilichotokea, moja jambo kubwa hata mimi lilikaa kichwani mwangu nikasema lazima tutaadhibiwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa sababu kwanza sisi ni wenyeji kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa taratibu za kanuni za CAF, mwenyeji ndio anatakiwa alinde nini? Amani katika hiyo mechi.
Amani.
Maana yake vurugu yoyote itakayotokea, mwenyeji atakuwa ameshindwa kulinda nini? Amani. Na lazima nikiri kwamba sisi mashabiki tumekwenda kutia Rose Club. Maana yake katika jambo lile lilotokea, maana hakuna mchezaji aliyehusika, hakuna management aliyehusika, Waliohusika katika ile tukio ni sisi mashabiki.
Husika. Ni mashabiki.
Maana yake kama sisi tumehusika kwa namna moja au nyingine, maana yake lazima tufanye organize, tuone namna ambavyo loss hii tuletea klabu tunaenda kuitengeneza vipi, ili mradi kwamba ile jambo linakwenda kufanyaje kwisha.
Yani
Leo klabu imepigwa faini zaidi ya dola 40,000.
Ni 40,000 yenyewe.
Ukienda kupiga hesabu vizuri, dola sasa hivi inafika zaidi ya 3,000 na something.
Ipo kwenye 2500, 600.
Kwa hiyo inakwenda kusimama zaidi ya milioni 90 au milioni 100 kasoro. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio wahusika, kwa sababu sisi ndio tuliofanya.